Why are you making?
Maseneta waache.
Bunge la Mwananchi, jukumu yetu kubwa ni kusaidia wale ambao wamenyanyaswa na ni kusimama na haki.
Ndio.
Hiyo ndio jukumu kubwa ya Bunge la Mwananchi. Sana sana si siasa. Siasa ni mzuri, lakini sana sana tukiona mtu mwenye amenyanyaswa kihaki, sisi ndio tunasimama pale ili tukaweze kuhakikisha amepata haki. Huyu memba ako hapa aliweza kupata ajali, na alipopata ajali yule mtu mwenye alimgonga ni kama anakoludi na watu wengine ili kumnyanyasa. So nataka aongee, alafu nitamalizia. Karibu. Karibu majina.
Karibu, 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 karibu.
Haya, tuendelee.
Karibu, sungu tungetoa hiki kitu ndio iko sawa.
Yes, mimi majina yangu naitwa John Bogo Kachanja. Mimi nilikuwa natembea huko Lang'ata Road opposite Nyayo, huko side ya pande ya Nairobi West kwa pedestrian walk.
Yes.
Gari ilikuwa inaendeshwa hapo ikanitoka na nyuma, ikanigonga kutoka nyuma, ikaniangusha chini na ikanivunja mguu. Hiyo gari ilikuwa Range Rover KBK 199T.
Ehe. Okay, rudia.
KBK 199T. Sasa huyu jamaa pedestrians wengine juu angeweza kuspedo, wakamwambia wewe simama, umegonga ule jamaa kwa pale nyuma, unataka kwenda wapi? Sasa yeye akarudi reverse, alishuka akiongea na simu. Huyu jamaa vile alishuka, alikuja akaniuliza, oh, umegongwa? Nikamwambia sasa unauliza nini? Na mimi unaona hata damu na mguu imevunjika, kunitoa mguu ilikuwa imevunjika, ilikuwa deformed. Sasa akaniuliza tuende polisi ama tuende hospitali. Kwa hiyo uchungu singeweza kuvumilia, nikamwambia tuende hospitali gani? Nikamwambia Kenyatta. Sasa wenye walikuwa hapo karibu wakanichukua, wakanisaidia, wakaniweka kwa backseat ya hiyo Range Rover, na witness moja alikuwa hapo akakubali kuandamana na sisi kuenda Kenyatta. Tukaenda mpaka Kenyatta. Kenyatta kuingia pale accident and emergency, mimi nikaekelewa kwa ile trolley, ile kitanda
Machela.
ya hospitali, nikapelekwa pale kwenye kuna mguu ikiwa imevunjika penye wananyorosha hapa, unapiga nduru sana. Nikipiga nduru hapo ndipo baada ya kumaliza kupiga nduru hapo ndipo alipata chance akapotea, akifikiria siku hatukuwa tunajua namba ya gari yake, lakini mmoja wao wenye walikuwa wananisaidia kuniweka kwa hiyo gari aliandika hiyo gari number plate na akaniweka kwa mfuko, akaniambia ndio hiyo number plate hiyo gari.
Hata CCTV ya Kenyatta iko.
So alienda akaniacha huko. Mimi hata bili ya hospitali nililipiwa na social worker. Sasa nilitoka na mimi niko na shida, nilikuwa na bibi na watoto na niko na shida sasa. Hata saa hii kuongea kweli, saa hii niko kwa nyumba ya mama yangu, na mimi ndiye nilikuwa nasaidia mama yangu, nilikuwa ninapiga kazi nasaidia mama yangu. Sasa saa hii mama yangu na ako na mashida, mimi naomba haki yangu. Nimeenda mpaka Lang'ata polisi kufuatilia, nikaandika statement yote, nikaandika, nikapea mpaka OB number na OB niko nayo mpaka P3 imetoka, lakini it's over a month, it's almost a month tangu P3 itoke. Yeye alipigiwa akasema ndio gari ni yake, akasema ati gari alikuwa ameuza, akaambiwa pana NTSA wa ndio wametoa detail kumaanisha gari ni yake. Akasema gari ame hand over lakini haja transfer juu mwenye alikuwa amemhandia over ako na deni yake ya half a million. So akaambiwa basi tupe namba ya huyo mwenye uliuzia gari yako. Akapeana namba, huyo jamaa na yeye kupigiwa simu hachukui. So nikaambiwa ningoje ati atakuja. Sasa ni mwezi inaenda kuisha na mimi bado nateseka, bado hata clinic sijaweza kurudi, sijaweza hata nini. Sasa mimi niko na shida, nimekuwa sasa nimeshindwa kukaa kwa nyumba ya mama yangu juu sasa sina usaidizi. Mama yangu hata ana chakula, ako na watoto wengine, na mimi ndiye mkubwa, nilikuwa namsaidia. Sasa mimi nauliza, mimi polisi wa Lang'ata, polisi wa traffic, hao ndio wako na hiyo kesi, hao ndio wana delay kushika hiyo gari, na wako na namba ya huyo senator, wanaongea mwenye gari, wanaongea na yeye, mbona wasimwambie akuje alete huyo mtu ama wakamata hiyo gari? Ndio mimi mwanzo wa safari yangu wa kupata haki ianze.
Nianzie hapa. Sisi kama bunge
Inaanzia hapa.
Tutakusaidia.
Naomba
Mimi kama speaker we convene a meeting, tuende mpaka hiyo Lang'ata police station tufuatilie kesi.
Yes. Yes.
Hii ni bunge ya kutetea wanyonge, si ndio wanabunge?
Yes.
Wanabunge power!
Power.
Wanabunge power!
Power.
Huyu jamaa si lazima apate haki.
Lazima.
Lazima.
Hiyo Range Rover tuko na number plate, tutafuatilia hiyo kesi tukiwa na huyu mheshimiwa
Ndio. Senate. Ndio.
niko nayo KBK 190.
na hiyo maneno la yes, you must get justice. Sawa?
Yes.
This is a social justice movement.
Yeah, you will get justice.
Movement.
Sawa sawa? Na tunakuombea quick recovery.
Mm.
Sawa sawa?
Jina.
Thank you.
Yes.
Jina tena jina ni
Jina
Jina yangu ni John Mbugua Gachanja.
John Bogo Gachanja will get justice courtesy of Bunge la Mwananchi.
John Mbugua Gachanja. Hapa justice.
Si ndio?
Yeah.
Yes.
Haya. Hiyo ni lazima.
So
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
This particular nominated senator from, I don't know, he's from Kitui or Makueni, by the name Stephen Mutua Kilonzo aka Kitundumo.
Yes. Yes.
Sisi watu wa bunge tunasema hivi, huyu memba wetu, kila mtu Kenya, sisi tunasimamanga na kila memba Kenya, na sisi tunasema hivi, Kitundumo Ukambani inamaanisha radi, kwa wale hamjui, Kitundumo inamaanisha radi.
Yes. Mm.
Bwana Stephen Mutua Kilonzo, utaenda kuguruma kwingine, au utakuja kuguruma hapa Kenya kwa kunyanyasa Wakenya.
Ndio.
Huyu ni mwanaume mwenzetu, anatembea na crutches.
Mm.
Anasema yeye ndiye anasaidia mama yake, ndiye anasaidia watoto wake na mke wake.
bad manners.
Unataka afanye nini?
Ndio.
Ujitokeze ama sisi tutakuja kwa ofisi yako
Tukujie. Ama tunakukujia.
Ndio.
tukukutafuta, tukufanyie kitu inaitwa public arrest.
Eh.
Yes.
Watu wa Lang'ata mkikosa, polisi wa Lang'ata mkikosa kushika huyu senator, nominated senator Kitundumo, sisi tunakuja.
Face public Tunamfanyia. Eh.
Na tunataka kushukuru kwa sababu ya digital.
Yes.
Wakati walienda NTSA waliweza kujua gari, wakajua the owner of KBT 19
Is the owner of the car.
KBK, KBK.
KBK 199T
Yes.
190.
ni ya nominated senator ambaye anaitwa Stephen Mutua Kilonzo aka Kitundumo.
Senator Kitundumo. Ndio.
Yes.
Kwa hivyo we are giving you a warning, na tunasema hivi, ujitokeze ukuje usaidie huyu member,
6 hours.
Ndio.
Before 36 hours he elapsed.
umsaidie, umake sure amepata haki yake, ametibiwa, amepata haki yake
Time. 36 hours.
Ndio.
na umcompensate.
Yes.
Usipomcompensate sisi tutadili na wewe.
Kwa ofisi yako.
Tutachukua hiyo gari, tutachukua hiyo gari tuuze.
Haya, asante.
Kiongozi.
Mshikishe, mshikishe.
Thank you so much. Hey.